Ni vifaru vinavyoitwa MERKAVA. Tafasiri yake kwa lugha ya Kihibru ni chariot au magari ya farasi. Hivi ni vifaru ambavyo vimetengenezwa na nchi ya Israel wenyewe na sasa hivi vipo kwenye mission ukanda wa Gaza kuwatafuta wapiganaji wa HAMAS. Sasa leo kwenye hii video tutacheki teknolojia zote zinazotumika kwenye hiki kifaru kwa kuangalia matoleo yake yote, jinsi kilivyotengenezwa kupigana vita vya mjini au urban warfare. Mambo vipi internet, karibu Maxtech TV show ambayo bado inajiuliza kwa nini hakuna njia nzuri ya kuzuia mashambulizi ya drones kwenye vifaru, eti mpaka wajengee hivi vibanda vya chuma vinavyoharibu kabisa show ya kifaru. Yeah, najua kwenye comment utasema lengo la vifaru ni kulinda wanajeshi wenye ujuzi na sio kuwa na muonekano mzuri. Sasa tofauti na Ukraine, hata HAMAS wanatumia drones kushambulia vifaru kwa kudondosha vibomu vidogo vidogo. Kwa hiyo hizi cage ni muhimu sana hata kwenye hivi vifaru vya MERKAVA. MERKAVA ni kifaru ambacho mimi huwa nakifananisha na silaha tunazoziona kwenye movie za science fiction. Angalia jinsi hii bunduki yake kuu ilivyodesigniwa, kama ina shape la umbo la pembe tatu. Alafu hiki kifaru bana ndio inaaminika kuwa ni moja ya kifaru kizito zaidi chenye ulinzi zaidi kuliko vifaru vingine vyote duniani. Open Source Intelligence wanasema kina uzito wa tani 65, lakini toleo lake jipya linasemekana kuwa na tani karibu 74. Just imagine, pickup moja ya Toyota ina tani 1.5. Ukipiga mahesabu utaona kabisa hiki kifaru uzito wake ni sawa na pickup za Toyota 49. Hii ni hatari. Sasa vipi kuhusu vigari vidogo vya EST? Si ndio vitakuwa milioni 1.5 kabisa? Sasa hapo ndo utaona kabisa hiki kifaru hakijatengenezwa kupigana vita za mbali, sababu kwa huu uzito huwezi ukakichukua hiki kifaru na ukakiweka kwenye ndege, labda ukakileta Afrika au Ulaya kupigana vita. Hiki ni kifaru ambacho kimetengenezwa kupigana vita za karibu na Israel, yani kupigana vita Gaza, Lebanon, Egypt au Iran, yani maeneo karibu na Israel. Sasa unakumbuka nilisema hiki ndio kifaru ambayo inaaminika kina ulinzi mkubwa zaidi kuliko vifaru vingine. Hii ni kwa sababu hiki kifaru bana kinaweza kikabeba wanajeshi wengi sana. Vifaru vya kawaida huwa vinabeba watu wanne tu, yani kuna komanda wa kifaru, mtu anayeoperate machine gun, mtu anayehusika na kureload hii bunduki kuu na mtu anayeoperate hii bunduki kuu, yani anayeshoot aka gunner. Lakini hiki kifaru cha MERKAVA kina hawa watu wanne, lakini wengine sita tena kwa nyuma. Hawa kazi yao ni kupewa tu ulinzi na kusafirishwa salama, hawahusiki kabisa na kuoperate hiki kifaru. Kwa hiyo unaweza ukasema MERKAVA pia hutumika kama infantry fighting vehicle IFV. Swali ni je, hiyo nafasi hapo nyuma ya kuweka hawa wanajeshi wote imetoka wapi? Kumbuka hiki ni kifaru. Sasa hii nafasi bana imetokana na engine ya hiki kifaru kuwekwa mbele na sio nyuma kama vifaru vingine. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kusema kuwa hii engine hapo mbele itahusika na ngao ya hiki kifaru kuwapa ulinzi wanajeshi ambao wako nyuma yake, sababu inaaminika mashambulizi mengi ya maadui ya kushambulia vifaru huwa yanafanyika kutokea mbele, yani maadui wengi huwa wanashambulia mbele ya kifaru na sio nyuma. Sasa kwa wengine ambao wanaipinga hii design wanasema sawa, hii design inawalinda wanajeshi, lakini hii engine ambayo iko hapo mbele si ikishambuliwa tu mara moja kifaru chako kitasimama, sababu engine yake itakuwa imeharibika. Yani hii inaitwa mobility kill. Yeah, hii inaweza ikatokea, lakini issue hapa ni watu ambao wako ndani ya hiki kifaru wasiumie. Kwa hiyo ndio maana huwa kuna mlango wa nyuma wa kutokea kama kesi kama hii ikitokea. Yeah, siku zote unaweza ukabadilisha engine au kitu chochote ambacho kimeharibika kwenye kifaru haraka sana, lakini watu wanaokioperate hiki kifaru hauwezi ukawabadilisha haraka sana. Kwa hiyo hawa watu wakiumia, hii ni hasara kubwa sana, sababu hauwezi ukaenda mtaani na ukachukua watu waje kuoperate kifaru, sababu watahitaji training ya muda mrefu sana, muda ambao haupo kwenye vita. Sasa vipi kuhusu ngao ambayo inatumika kwenye hiki kifaru? Okay, kipindi Israel wanatengeza hiki kifaru walikuwa hawana teknolojia ya Uingereza ya kutengeneza ngao za vifaru. Hii inaitwa Chobham Armor, ambayo ilikuwa inahusisha kuweka layer mbalimbali za material tofauti tofauti ili kuzuia kombora kupenya ndani ya kifaru. Kwa hiyo ilibidi Israel watengeneze ngao yao tofauti kabisa.
Walitengeza ngao ya chuma mbili nzito, lakini katikati yake wakaacha nafasi ambayo walikuwa wanaitumia kutunzia chakula, maji na mafuta ya hiki kifaru. Na hivi vyote bana vilikuwa vinatumika kama ngao ya kuzuia hit rounds. Okay, najua nashangaa mtu anawezaje kutumia futa kuzuia kombola. Okay, iko hivi, mafuta tunayoongelea hapa ni diesel. Haya mafuta bana, hata ukiyadondoshea kiberiti chenye moto hayawezi kuwaka, yani yanaweza kakizima kabisa hiki kiberiti moto wake. Hii ni kwa sababu haya mafuta bana, ili yawake yanahitaji presha kubwa sana au mkandamizo mkubwa sana, mkandamizo ambao unaweza ukapatikana kwenye piston. Kwa hiyo ndiyo maana hiki kifaru cha MERKAVA kinatumia haya mafuta kama ngao yake ya kuzuia haya makombola. Na hata kifaru cha Marekani cha M1 Abrams kinatumia hii teknolojia ya mafuta ya diesel kama ngao yake ya kifaru. Sasa hebu tucheki matoleo yote ya hivi vifaru vya MERKAVA. Na haya matoleo bana yamekuwa ni majibu ya Israel kwa maadui wao kama Hamas na Hezbollah. Hili ndio toleo la kwanza kabisa la MERKAVA na linaitwa MERKAVA Mark 1. Na hapa ndipo Israel walionyesha dunia kuwa kifaru chao walichotengeneza kwa ajili ya kupigana vita vya mjini, turret yake ina shape ya pembe tatu. Hii shape inakifanya hiki kifaru kisionekane kirahisi, lakini pia kuwa ngumu sana kushambuliwa na adui ambao yuko mbali sana. Bunduki yake kuu ilikuwa imedesainiwa kama ile ya Marekani. Hii ni M64 yenye milimita 105 rifled gun, na bado wakaweka sio machine gun moja bali mbili. Hizi ni Belgian FN Mag 58, lakini pia bado wakaweka mortar launcher. Hii ni Soltam mortar. Na engine ambayo hichi kifaru kilikuwa kinatumia ni engine inaitwa V12 ambayo ilikuwa na horsepower 908 na bado ilikuwa inatumia transmission ya Marekani. Sasa range hiki kifaru kilikuwa kinaweza kufika hadi kilomita 400 hadi kilomita 500 na spidi yake ilikuwa inafika hadi kilomita 46 kwa saa moja. MERKAVA Mark 1 kilikuwa kifaru chenye ulinzi wa hali ya juu sana kuliko vifaru vingine duniani. Sasa kwa kuangalia hiki kifaru, mtu anaweza kauliza hiyo minyororo hapo chini ni ya nini? Hiyo bana iko kwa ajili ya ulinzi, sababu hapo chini ya turret hapo katikati ni moja ya sehemu dhaifu sana kwenye kifaru chochote. Kwa mfano, adui yako akifanikiwa kupitisha kombola kwenye hilo eneo hapo chini, hata kombola la RPG tu ndio basi tena. Kwa hiyo hiyo minyororo inasaidia kidogo kuharibu kombola kabla halijafika kwenye hilo eneo dhaifu. Na maadui wa Israel kama Hamas wanajua hizi weak point za hiki kifaru cha MERKAVA. Hebu cheki, hii ni karatasi walilokutwa nao wapiganaji wa Hamas waliovamia Israel Oktoba 7. Hili karatasi bana limeandikwa Kiarabu. Hii ni lugha ambayo wengi hatuijui, lakini kwa kutumia kamera ya simu waliweza kutafasiri kwa lugha ya Kiingereza. Na haya bana ni maelekezo ya sehemu gani kwenye kifaru cha MERKAVA kuna udhaifu au hakuna ngao ya kutosha kuzuia kombola, lakini pia ni aina gani ya kombola ukitumia kushambulia hiki kifaru cha MERKAVA lazima kiseme. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa hawa ni watu ambao wamekisoma hiki kifaru cha MERKAVA kwa muda mrefu na wanajua jinsi gani ya kukishinda. Na maelekezo mengine kwa hii karatasi ilikuwa ni namna ya jinsi gani ya kushinda huu mfumo unaolinda hiki kifaru. Huu ni mfumo unaitwa trophy, nitauelezea baadaye. Okay, kwa mara ya kwanza tumekiona hiki kifaru cha MERKAVA Mark 1 vitani kwenye hii vita ya Lebanon mwaka 1982, na hapo ndipo kilikutana na vifaru vilivyokuwa vinaogopeka sana zaidi duniani. Hiki ni kifaru cha T-72, kifaru ambacho kilikuwa kinatengenezwa na Soviet Union. Sasa baada ya hii vita, ofisa mmoja wa Warsaw Pact, huu ulikuwa ni muungano wa Kisovieti, yani kama NATO ilivyo na Marekani. Huyu ofisa wa Warsaw Pact alisema alishangazwa sana na jinsi gani hiki kifaru cha MERKAVA kilivyoviharibu hivi vifaru vya T-72 kuliko vifaru vingine vyote vya Israel walivyokuwa wanavitumia kwenye hii vita. Na hapo ndipo hiki kifaru cha MERKAVA kiliwathibitishia kuwa Israel wanaweza kujitegemea kwenye swala zima la vifaru na vifaru vyao vina ubora mkubwa zaidi. Sasa baada ya hiki kifaru cha MERKAVA Mark 1 kupigana hii vita ya Lebanon na Israel, waliona kabisa bado kina mapungufu mengi ambao walitaka kuyarekebisha. Kutana sasa na MERKAVA Mark 2, na maboresho yake yalijikita sana kwenye teknolojia mpya ambazo zilikuwepo mwaka 1980. Na kama unakumbuka, hii Ndio ilikuwa miaka ambayo tuliona computer technology na sensor technology ndio ilikuwa habari ya mjini. Kwa hiyo MERKAVA Mark II iliwekewa mfumo wa thermal optics. Huu kazi yake bana ni kuangalia joto la adui. Kwa hiyo hii inamaanisha hata adui akijificha nyuma ya ukuta, hiki kifaru kinaweza kikamuona sababu kinaangalia joto lake. Night vision pia iliwekwa kwenye hiki kifaru kwa ajili ya kukifanya hiki kifaru kiweze kuona kwenye giza. Lakini pia waliweza kuboresha kompyuta inayomsaidia mlengaji wa shabaha kulenga shabaha zake kwa ufanisi zaidi. Hii ni fire control computer. MERKAVA Mark II iliwekewa mfumo ambao unamsaidia mwanajeshi anayehusika na machine gun ya nje ya kifaru kuitumia bila kutoka nje ya kifaru. Yaani anaweza kuicontrol machine gun huku akiwa ndani ya hiki kifaru. Unajua sehemu ambayo inamlinda huyu mwanajeshi. Na bado Israel walibadilisha transmission system iliyokuwa imetoka Marekani na wakaweka ya kwao. Na hii bana ilikuwa ni automatic. Lakini pia waliweza kuongeza tenki la mafuta wakalipanua kidogo, kwa hiyo hiki kifaru kilikuwa kinabeba mafuta mengi zaidi. Hii inamaanisha MERKAVA Mark II kilikuwa ni kifaru ambacho kinaweza kwenda mbali sana bila kujazwa mafuta. Sasa haya maboresho yote ni kama yanaendana na principles zao za kupigana vita, yani ingia haraka kwa adui na kumaliza kazi haraka sana. Vitu kama kila muda kujaza mafuta vinachelewesha mission. Na MERKAVA Mark II maboresho yake haikuishia hapo tu, bado kiliwekewa hii inaitwa laser range finder. MERKAVA Mark II na chenyewe kilipigana hii vita ya Lebanon. Kwa hiyo hao wanasayansi wa Israel walipata chance ya kufanya uchunguzi na kufanya analysis hiki kifaru cha MERKAVA Mark II kilikuwa kina madhaifu gani ili waweze kuyarekebisha. Kwa hiyo na baadaye waliona kabisa wanabidi wavitengeze hivi vifaru viwe na uwezo mkubwa wa kupigana vita vya mjini, sababu kwenye vita vya mjini bana hawapigani na vifaru vingine, unapigana na wanajeshi ambao wanatumia miguu yao, hawatumii vifaru. Hawa wanajeshi wanajificha kwenye majengo, kwa hiyo kuweka bunduki yenye nguvu zaidi ya kuweza kuporomosha majengo ni muhimu sana. Sasa Disemba mwaka 1989 Israel walitambulisha version mpya ya kifaru cha MERKAVA. Hiki ni MERKAVA Mark 3 na kikawa ni kifaru ambacho kilizalishwa kwa wingi sana kwenye jeshi la Israel, lakini pia kikawa ni kifaru kilichoona vita ambao wapinzani wake walikuwa na ujuzi wa kutosha sana. Hapa nazungumzia Hezbollah wakiwa wanapigana vita kwa style inaitwa guerrilla warfare, yani wanajificha na kuchomoza na kufanya mashambulizi ya kushtukiza. Na silaha ambao walikuwa wanatumia wapiganaji wa Hezbollah yalikuwa ni makombora ya kuzuia vifaru, na haya makombora bana yalikuwa yanaongozwa na waya kama ile kombora laitwa Sega Missile. Hili ni kombora ambalo lilikuwa linatengenezwa Urusi. Na bado walikuwa na silaha zingine kama RPG na IED. Kwa hiyo hata kama kwenye hii version ya tatu ya MERKAVA Mark 3 waliweka engine mpya na bunduki yenye nguvu sana, hii ilikuwa ni bunduki ya milimita 120. Bado hawakuwa na uwezo wa kusolve hili tatizo la washambuliaji wa Hezbollah wanaotumia RPG na makombora mengine kushambulia hiki kifaru. Na haya mashambulizi bana yalikuwa yanatoka kila engo. Kwa hiyo baadaye Israel waliona kabisa inabidi wafanye maboresho kwa hiki kifaru cha MERKAVA Mark 3. Kwa hiyo wakatengeneza toleo lingine la MERKAVA Mark 3, lakini hili lilikuwa linaitwa 3D, ambalo kama jina lake linavyosema kilikuwa kinampa kamanda wa hiki kifaru uwezo wa kuangalia kwa style ya panoramic view, yani uwezo wa kuangalia engo zote za hiki kifaru hata kama uko ndani ya hiki kifaru. Hii ni hatari, na ndiyo maana mfumo unaitwa Hunter Killer Ability. Sasa kwa huu uwezo uliofanya IDF kuachana na vifaru vingine vyote kwenye jeshi lao ili wabaki na kifaru cha MERKAVA tu. Lakini huu uwezo wa kuona kwa hii style inaitwa panoramic view hauwezi ukazuia makombora ya kuzuia vifaru kama RPG. Sawa, inaweza kumsaidia komando hiki kifaru kuwa wa kwanza kushoot kabla adui yake hajakifatulia kombora hiki kifaru. Lakini huyu adui akiwahi kufyatua kombora kwenye hiki kifaru ndio basi tena. Kwa hiyo inabaki tu ngao ya kifaru kuwa na uwezo wa kuzuia ile kombora, na yenyewe ikishindwa ndio basi tena. Kwa hiyo ilibidi Israel watafute njia ya kudili na haya makombora. Kutana na MERKAVA Mark 4 ni kifaru kilichotambulishwa mwaka 2004. Niseme tu kinafanana sana na matoleo mengine yaliyopita, lakini uwezo wake ndio hatari zaidi, sababu kilikuja na fire control system ya kisasa zaidi. Hii ni bus system ambayo inamruhusu sasa Gunner kushuti bunduki yake huku hiki kifaru kikiwa kinatembea. Hii ni hatari, lakini pia uwezo wa kudeal na yale makombora ambayo yalikuwa yanakitesa hiki kifaru. Kilikuja na mfumo mpya kabisa. Huu ni mfumo unaitwa the Trophy Active Protection System au wanauita the Windbreaker, mfumo wenye uwezo wa kuharibu haya makombora ya RPG au mengine ambayo yanaongozwa na waya yanayotaka kukiharibu hiki kifaru. Na huu mfumo wa ulinzi wa hiki kifaru wa hii design huu unaitwa Active Protection System. Huu ni mfumo ambao unaweza kuharibu haya makombora yanayokaribia kukilenga hiki kifaru cha MERKAVA. Na huu mfumo bana unatumia vyuma ambao unavifyatua kama bunduki ya shotgun kwenda kuharibu haya makombora yanayokaribia kuharibu hiki kifaru. Na huu mfumo unaofanya kazi ni hatari sana. Sasa huu mfumo bana unaweza kuzuia hizi zinaitwa anti-tank guided missile RPG hadi hizi high explosive anti-tank rounds. Na huu mfumo bana unasemekana kuwa na ufanisi wa asilimia 95. Ni asilimia kubwa sana. Na huu mfumo bana unaofanya kazi unatumia rada kutrack na kuona makombora yote yanayotaka kuharibu hiki kifaru yako wapi. Na hii rada bana inaweza ikaona kwenye engo zote 360, alafu kompyuta au mfumo wa Trophy inapiga mahesabu na kujua hili kombora liko wapi haswa. Lakini pia inaangalia muda gani na engo gani nzuri ya kushambulia hilo kombora. Na ikisha jua haya yote inatoa command kwenye launcher ambazo ziko mbili na zinazunguka, na kazi yake ni kufyatua hivi vyuma kwa kasi sana kwa ajili ya kwenda kuharibu kombora lolote linalotaka kuharibu hiki kifaru. Sasa na haya matendo yote bana yanafanyika kwa muda mchache sana. Hapa tunazungumzia millisecond. Na hii system bana ina range ndogo sana, na imewekwa hivyo kuwa na range ndogo ili isije ikawashambulia wanajeshi wa Israel wanaokipa support hiki kifaru, yani wanaopigana nje ya hiki kifaru. Lakini Israel bana hawajaishia hapo, wana toleo jipya ambalo bado liko kwenye matengenezo. Hili ni toleo linaitwa MERKAVA Mark 5 na inasemekana ndio kifaru cha kisasa zaidi duniani sababu kinatumia teknolojia za kisasa zaidi kama AI, yani akili bandia. Na hivi ndio jinsi inavyotumia hii teknolojia ya AI. Kwanza hiki kifaru kina sensa nyingi sana, kwa hiyo hii inamaanisha hiki kifaru kinakusanya data nyingi sana ambazo zinahitaji kompyuta inayofanya kazi na AI kuweza kuziprocess hizi data kwa uharaka zaidi na kutambua target iko wapi haswa na kuweza kuelekeza hii bunduki, hii target iko wapi, lakini pia kushare data za muhimu na vifaru vingine ambavyo vinapigana na MERKAVA au hata silaha zingine za kivita na hata sometimes vitengo vingine kabisa vya kivita. Na huu mfumo wa kushare hizi information au hizi data kwa haraka zaidi ni mfumo unaitwa Torch C4I system. Na hiki kifaru cha MERKAVA Mark 5 kinakuja na element inaitwa the Iron Vision element. Unajua sometimes huwa na fly nikiwa nawaza kwa nini Israel kwenye kila kitu chao lazima wakiite iron. Okay, hii element bana ambayo inaitwa the Iron Vision inawapa wanajeshi wanaooperate hiki kifaru uwezo wa ajabu sana, uwezo wa kuweza kuangalia nje ya kifaru huku wakiwa ndani kwenye hiki kifaru, yani wanaweza kuangalia kwenye engo zote. Hii ni hatari. Lakini pia uwezo wa kutambua target haraka sana. Okay, niseme tu mapema, sio kwamba hii element bana inatumia X-ray vision au nini. Inatumia tu kamera ambazo ziko nje ya hiki kifaru, na hizi kamera bana zinaweza zikaangalia kwenye kila engo. Sasa kwa kutumia uwezo wa AI inaweza ikamsaidia kamanda wa hiki kifaru kutambua target kwa haraka sana kuliko ile njia ya kawaida ambayo tumezoea kuiona kwenye kifaru. Mtu anatoka nje kuangalia target yake iko wapi na anarudi chini kutoa information ili waweze kushoot kwenye target yake. Sasa hii njia bana inamweka huyu mtu kuwa yeye mwenyewe target kwa maadui. Kwa hiyo hii njia bana inaongeza ufanisi lakini pia usalama wa watu wanaoperate hiki kifaru. Na bado hizi hawajaishia hapo tu. Hiki kifaru kwa ndani kina touch screen, yani vioo vya kupangusa, vioo ambavyo vipo kama kwenye smartphone yako. Kwa hiyo inamaanisha watu wote wanaoperate hiki kifaru, wanaokiongoza hiki kifaru watakuwa wanapata taarifa za muhimu kwa wakati. Na bado hiki kifaru bana kinakuja na kitu kinaitwa joystick kwa ajili ya kuongoza au kucontrol hiki kifaru kama game.
Na mabadiliko mengine ya hiki kifaru yanakuja kwenye bunduki yake kuu, ambayo hii ni bunduki ya milimita 120. Hii ni MJ25 Smoothbore Gun ambayo ilikuwa inaweza ikashoot makombola 36, ambayo kati ya hayo makombola matano yanakuwa yako tayari kufyatuliwa, yanakuwa yako kwenye drum ya hii bunduki. Sasa hii bunduki mpya ambayo inaitwa MJ 253, hii bana inaweza ikashuti makombola 48, huku ikiwa inaweza kutunza makombola 10 ambayo yanakuwa yako tayari muda wote. Sasa hiki kifaru bana kina uwezo tofauti sana na vifaru vingine ambavyo vimepita au matoleo ya zamani. Kwa hiyo ndio maana Israel wameamua kukiita jina jipya kabisa, kitakuwa kinaitwa Barak. Ni kifaru ambacho kimetengenezwa kufanya kazi ambao zamani ungetuma vifaru vingi sana, tuseme hata platoon nzima ya vifaru, lakini sasa hiki kifaru cha Barak kitakuwa kinaweza kufanya hii kazi kikiwa kimoja tu, sababu kina uwezo mkubwa sana wa kushare information na platform zingine kama jet angani na kuzielekeza target yake iko wapi ili ziweze kwenda kuzilipua haraka sana. Sasa hebu niambie, wewe unadhani hiki kifaru cha Barak ndio kifaru cha kisasa zaidi duniani au kina kifaru kingine wewe unakijua ambacho ni cha kisasa zaidi na tujawahi kukikava hapa Maxtech? Ya, unaweza ukaniambia na nikakitolea video. Sasa na nimekuwekea hapo video ya hiki kifaru cha T14 Armata, ni kifaru hatari zaidi cha Urusi. Ya, natumaini utaenjoy hii video. Sasa na kama umeenjoy hii video, usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia kutupia like. Tutakutana online tena.